Wanasondeka vitunguu, hawawezi wakapiga chafya, wanahofia mambo yataharibika, na mwisho wa siku huwa wanajutia, wanakuwa ni majuto makubwa sana sana sana. Wengine vitu sio vya kwao. Tuashumu tuangalie mfano kama huyu. Hebu mwangalie huyu kijana huyu, hebu tumsikilize huyu.
Si mchezo.
Yeah, sio mchezo.
Milioni 50 inawezekana. Yaani ukiacha nywele hizi.
Ah ah. Bila ya nywele, bila ya chochote, around kama milioni 550. Yaani tunaongelea furniture na hii space, toa kodi pia. Yes, decor sijui nini na nini, kama milioni mia tano hamsini.
Haya, mmemsikiliza huyu. Haya, anasema anafanya kazi hapo, anazungumza hayo maneno kwamba sijui biashara yake milioni 500 sijui ni nini. Shetani anawatumia watu kama hawa ili wa encourage kwamba maisha yao yanalipa. Ni uchafu mtupu. Mwangalie huyu anayejifanya kwamba ni mfanyabiashara sijui nini nini. Haya, angalia hii video, yuko club, angalia anajiweka kishoga, anajifanya mwanamke. Muone wanajiita madiva. Sasa wewe ukiona unaona kwamba maisha yanalipa na nini, huwezi jua. So shetani anatumia formula hii. Unaona hivi vidole vyetu wote havilingani. Maana yake kwenye maisha Mungu anaachia neema huwa hazilingani. Kwa shetani naye huwa anatafuta watu anaweza kuwatumia akawapamba tu vizuri maua wakaonekana yani wamefanikiwa mastaa zaidi ya wengine na nini, ili avute mamilioni ya vijana, aharibu mamilioni ya future za watu. Sasa wewe ingia mkenge, ingia mkenge. Watu wa kudanganya oh, nywele zinalipa, watu wa kudanganya oh, madafu yanalipa, watu wa kudanganye kwamba oh, sijui nini nini, naenda Dubai, sijui nini nini, mambo yote yale. Aya, huyu mtu mwangalie, anajifanya mwanamke, anakubali kuingiliwa kinyume na maumbile. Sasa wewe endelea kutamani maisha ya wengine, uharibiwe marinda, usiwe na marinda. Mwisho, Biblia imeandika katika Wakorintho wa kwanza 6:9, walawiti na wafiraji, je, hamjui ya kuwa walawiti